Huzuni imetanda katika kijiji cha Roka-Hindi, kaunti ya Lamu, ambako mtu mmoja alikuwa miongoni mwa wale waliouawa na magaidi Ijumaa iliyopita.
Aidha, jamaa mmoja wa familia hii anauguza majeraha huku wakazi wakitaka serikali kuimarisha usalama eneo hilo.
Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Ni nyumbani kwa Mama Sidi akiomboleza kifo cha mumewe John Njoroge Gachanja. Gachanja alifariki siku moja iliyopita baada ya kupigwa risasi ya kichwa na magaidi walioshambulia barabara ya Lapsset eneo la Majengo Bodhei. Kazi yake John imekuwa kuwauzia vyakula na matunda wafanyakazi wanaoendeleza ujenzi hapa.
Ijumaa nilimpakia vitu akaenda. Kifika masaa yake ya kurudi nikaona hajafika. Baadaye ndo nikapata habari kuwa kule ameenda kumepigwa. Nikachukuliwa na wazee wa mitaa wakanipeleka hata mochari, nikaenda nikashuhudia bwanangu alipigwa risasi ya kichwa akakufa. Niliona alikuwa na jeraha ya risasi hapa na uso wake ulikuwa mweusi, hata sikujua ni, naona kama alichomwa.
George Njuguna naye amesalia na majeraha mikononi baada ya kunusurika shambulizi hilo. Kwa kawaida huandamana na marehemu kuelekea Bodhei ili kuwauzia chakula wanaojenga barabara ya Lapsset.
Kufika kwa Omolo Bridge, tulianza kuongea na marafiki zangu pale kama kawaida, lakini muda usiopita dakika 5 tukaanza kusikia milio ya risasi kutoka upande wa kulia, mikali na kwa wingi, ikituelekeza sisi.
Mama Sidi sasa akitaka serikali kumsaidia kusafirisha mwili wa mpendwa wao kutoka hospitali ya Mpeketoni ili kuweza kustiri.
Ningeomba hiyo serikali inisaidie kunitolea mwili wa bwanangu kumochari, iniletee mahali unastahili kuzikwa nyumbani kwangu, kwa sababu hatuna uwezo wa kumtoa kule. Tukijitegemea sisi anaweza kukaa muda mwingi sana pale mochari, na hata pesa ya kumhifadhi pia sioni.
Si wakati ya kulaumiana, lakini wahusika wakuu wakae kwa meza waangalie haswa ni mbinu gani itafanya, kwa sababu kama saa hii vijana wetu wamerudi nyumbani na hawana kazi nyingine, na walikuwa wanategemea hii barabara kujikimu kimaisha. Kufikia saa hii upande wa Hindi tumeumia sana, kwa sababu watu wengi wamerudishwa nyumbani, hawana kazi na hatujui mwelekeo, hatujui kama hiyo kazi itaendelea tena.
Ni takriban muda wa mwezi mmoja na nusu sasa barabara hii ya Lapsset kushuhudia mashambulizi mawili ya kigaidi yanayoaminika kutekelezwa na magaidi wa Al-Shabaab, huku uharibifu wa mali na mauaji ya watu yakishuhudiwa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.